Akamwambia sio kwa mwaka huu, lakini hatimaye tumemprove wrong, tumemuonesha kwamba sisi ndio Yanga, Yanga bingwa.
Naweza nikasema kwamba Mpanzu mshamkaba, maana walisema kwamba bila kumkaba Mpanzu huwezi ukachukua ubingwa hivi wala pointi.
Zile zilikuwa kama porojo tu, zilikuwa maneno maneno tu kwamba unatuambia Mpanzu, na mimi nilikuwa nawaambia kila siku Mpanzu ni mchezaji mzuri, lakini kwa Young Africans atabaki kuwa mchezaji wa kawaida, kwa sababu tumeshuhudia, tunaiona Simba ikiendelea kupata tabu na Mpanzu wa kiwandani. Walituambia Mpanzu, tunaogopa kumkaba Mpanzu, inabidi tukabane na Mpanzu, huwezi kuchukua ndoo bila kumkaba Mpanzu. Kabe basi haina shida. Bodi ya ligi TFF wakaupanga mchezo tarehe 25. Tukawaambia njooni tarehe 25. Wakagushigushi we, lakini mwisho wa siku wakaingia mtumbwi wa vibwengo wenyewe. Mpanzu alikuwepo, Mpanzu akakabwa, Mpanzu hajafanya chochote. Mwisho wa siku Pacome man of the match, goli moja, assist moja. Na wala sisi hatukuambia wamkabe Pacome.
Hamjawaambia?
Hata hatukuambia, sababu tutawaambia wangapi wawakabe.
Ni wengi.
Unamtaja Pacome anakuja kuwasumbua Max. Unamtaja Max anakuja kuwaua Dube. Unamtaja Dube anakuja kuwaua Mzize. Unamtaja Mzize anakuja kuwaua Mudathiri. Kwa hiyo unakuja mtaja Mudathiri, kuna Chama Clatous Mwamba wa Lusaka Boldensa. Sasa sisi hatuna haja ya kumtaja mchezaji mmoja, kwa sababu sisi kila mchezaji anaocheza Young Africans ana ubora na quality ya juu ya kuweza kuwafanya chochote mandunduka. Kwa sisi hatuna shida, nadhani tumewajibu vizuri na tumewaridhisha. Wamesema tunataka tumkabe Mpanzu, mkabeni Mpanzu ndio mchukue ndoo. Kwa sisi tumewaelewa, lengo lao ilikuwa sisi tu tumkabe Mpanzu alafu ndoo tuchukue. Kweli Mpanzu amekabwa na ndoo tumechukua mbele yao. Kaekwa katika ulinzi salama kabisa Ibra Bacca pamoja na Israel Patrick Mwenda, mtoto ambaye walemlea wenyewe. Oya, alikuwa na zulula, kaenda kwa Mwenda kule kaona hapa hapa si hapa kaliki. Kaja katikati kakutana na Baka, Baka na Jobu anamwambia wewe tamba unapotambaga sio hapa. Sio, umenielewa? Au jana mwanangu tumeshuhudia bonge la gemu. Kwanza mchezo ulikuwa mzuri sana. Ni mchezo ambao timu bora zimeonyesha uwezo mkubwa, zimejaribu kuonesha uwezo na ukubwa wa adabu yetu. Tumeshuhudia dakika 45 za kwanza zikiwa nzuri kabisa, tukiwa tumeenda suluhu. Lakini pia tumshukuru sana muamuzi. Kiukweli bwana, yule muamuzi bwana,
Nakwambia alikuwa upande wenu.
muamuzi kwa upande wetu bwana, jamani, msiwasikilize tena, washachanganyikiwa.
Walikuwa wanasema. Nasikia.
Yaani hawa hawakawi kusema rais wa kwetu. Yaani hawa washachanganyikiwa. Yaani hawa wakawi mwisho watasema Mo wa kwetu. Mimi nakwambia hawa washachanganyikiwa, msiwasikilize tena. Leo hii hao si ndio wametaka marefa kutoka Ulaya?
Wao wenyewe.
Wamewataka wenyewe marefa, tukaambia haina shida, si kikubwa muje uwanjani. Refa akaja, tumewakanda na refa wao kutoka Misri. Leo hii tena mnatuambia refa wa kwetu. Refa wa kwetu Pacome kajiangusha dakika ya mwanzo tukapiga kadi ya njano. Refa wa kwetu. Refa kanyooka, refa ana mbambamba, hakuna kujiangusha angusha. Sijui umeelewa? Yaani mpira umenyooka, sheria zinatafsiriwa vizuri uwanjani. Jamani, tumeshuhudia bonge la game. Na hisi marefa wetu wana kitu cha kujifunza kusema la ukweli. Yaani wana kitu cha kujifunza kwa kweli. Sababu hii mechi nadhani ilimpasa sana achezeshe Arajiga na ndio mwenye uwezo wa kufikia maamuzi walichezesha jana. Lakini nadhani Arajiga kwa sababu ya hii mechi haikutaka vipengele wala haikutaka makandokando wala lawama kutoka kwa mtu yoyote. Wao wanasemaga Arajiga ni refa mzuri ila hawana bahati naye. Ndio maana wakaamua sasa kuletewa hao wanaowataka wao. Amekuja refa wa FIFA mwenye beji ya FIFA, amefanya ufifa wake uwanjani. Mwisho wa siku watu wamekula chuma mbili, wametuachia kombe. Hili ni kombe la 4 mfululizo. La 4 mfululizo. Na sio la 4 kama wao walichukua manne mfululizo afu huku na mkanda. Mimi nachukua manne mfululizo huku nimemfunga mara nyingi, nimemfunga mara sita. Mara sita ndani ya mechi 11, yeye kapata ushindi mara moja. Kwa hiyo mimi nimemfunga mfululizo mara 5, nimechukua kombe mara 4 mfululizo, nimempiga nje ndani msimu huu, kanipa kombe uwanjani mwenyewe akiwepo uwanjani. Sasa naomba niwaulize, wamevaa logo ya GSM?
Na wao wanadhaminiwa na GSM, maana ndo wanachokisemaga, wakifungwa Dodoma GSM, wakifungwa na Mungo GSM. Sasa je, na inabidi wale tuwasachi. Sio siri, mimi nahisi na wao wanahusika, sababu unataka Dodoma achukue alama kwa Young Africans afu wewe unampa alama zote sita Young Africans. Yaani jambo ambalo halieleweki. Yeye ndio timu inaongoza kunipa ubingwa mimi. Ndio timu inaongoza kuipa ubingwa Young Africans, Simba Sports Club aka Bonge la Dada Aviola. Aviola, Bonge la Dada Simba ndio timu inayoongoza kutupa makombe, inaongoza kutupa pointi, inayoongoza kutuweka sisi juu na kutuheshimisha. Mechi kubwa inaamuliwa kikubwa. Tunashuhudia Pacome Zouzoua, one of the best player, best performance, amefunga goli, ametoa assist na man of the match juu. Sasa hivi ana man of the match 8, ana man of the match nyingi kumliko mchezaji yoyote NBC. Ana magoli 12, ana assist 11. Unataka nini tena? MVP huyo hapo wawazi. Na ndo kipenzi cha watu, mchezaji ambaye anamfurahisha kila mtu akiwa uwanjani. Si umeelewa? Yule apewi afungi vya kubebwa bebwa bwana yule. Yule anaonesha uwezo wa maana, anaonesha uwezo uliotukuka. Si unanielewa? Kwa hiyo ndugu yangu, hawana cha kusingizia, safari hii wamepoa. Yaani katika mwaka tumejua kuwakata ngebe ni mwaka huu. Yaani Simba hawana cha kuzungumza, Makolo hawana cha kuongea. Yaani tumewakata ngebe hasa. Tumewakata ngebe, walituzungusha, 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 wamejaa kwenye mfumo. Wameleta timu uwanjani, wamekula chuma mbili, wametuachia na kombe uwanjani.
Wewe unavuna pale mtani wako amekosea wapi pale?
Tukirudi sasa kwenye mpira, unajua ligi imeshaisha, imetamatika. Lakini sisi ukiachilia kuwa washabiki wa Young Africans, sisi pia ni wapenzi wa soka. Mimi kwa Simba kusema la ukweli ninachokiona kiukweli, ukiachilia na quality ya wachezaji waliozidiwa na wachezaji wa Young Africans kuwa na quality kubwa, lakini mimi naamini pia wana wachezaji ambao wana quality. Lakini shida ambayo ipo, spirit ya upambanaji, ndugu zangu hawana. Young Africans tulikuwa tunaifunga Simba ikiwa ina Kayata, ina Bwalya, sawa, ina Chama, ina Kagere, ina Boko wako kwenye fomu, ina wakina nani wale yule mido wa Brazili, ina wakina Unyango sijui kina, yani imekamilika. Kapombe yuko kwenye fomu, Kabalala yuko kwenye fomu, si umeelewa? Lakini tulikuwa tunawafunga. Katikati sisi tuna nani unajua? Tuna Bui, Makame, tuna Kipenseli, tuna Banka, Tisa Molinga, kocha mzee wangu mwenye Zaela. Lakini sisi tulikuwa tunawafunga kwa sababu yani Yanga tuna spirit ya upambanaji. Yanga sisi tuna spirit ya upambanaji. Yaani sisi tukishaiona lego ya Yanga ipo kifuani kwetu, wachezaji wa Young Africans wanabadilika roho na mwili. Na ndio ambacho Simba wanakikosa. Sio, umeelewa? Simba wamekosa spirit, wamekosa upambanaji. Wanashindwa kuiheshimu Yanga, wanashindwa kuheshimu mashabiki zao. Wanashindwa kujitoa uwanjani to the fullest. Sio, umenielewa? Kwa hiyo mimi nawasihi, kama unataka kuendelea kupambana na Young Africans na kutokuwa mteja tena, inabidi upambane.
Kwani mteja
Yani ni mteja wa Young Africans. Simba amekuwa mteja totally. Yani bila kubisha, yani amekuwa mteja totally. Yani mteja kabisa yani. Yani kwamba yani hakuna anayepinga, wenyewe wamekubali wao ni wateja. Na lakini pia ndugu zangu, uongozi wao una mushkeli nyingi. Wakae chini waangalie uongozi wao. Uongozi wao unawafelisha watani wangu. Hamna uongozi. Sisi watu wa Young Africans tukiwaona wanaendelea vile, sisi tunafurahi kwa sababu tunajua yale yanatunufaisha sisi. Hebu ashumu, umewaahidi watu utachukua makombe yote, mwisho wa siku huna kombe hata moja. Yanga mpaka sasa na makombe 4, anasubiri kombe moja la CRDB tarehe 29 pale Zanzibar. Wana Yanga wamelipania, wanataka kwenda kwa wingi sana Zanzibar.